Ni sawa sawa na umetoka hapa unaenda kuomba kazi za kuchunga ng'ombe ukijiamini kwamba nitaweza kuchunga vizuri, alafu unafika pale unakabidhiwa zizi la nyati. Mtazamaji wa Binamu TV, sasa ndiyo changamoto wanayokutana nayo hawa walimu wa MEMKWA. Kama kuna uwezekano wa watu watoke jeshini ndio waende kusomea walimu wa MEMKWA, na yenyewe itatusaidia kidogo. Ni sawa sawa na kukabidhiwa zizi la nyati. Hili siyo darasa, labda ilikuwa ni zizi la nyati. Naomba nisiongee mengi, mtazamaji wa Binamu TV, twende pamoja futi by futi, hair by hair, this by this, twende tuangalie.
Wa get time.
Hai class.
Karibu mwalimu. Shikamoo mwalimu.
Shikamoo mwalimu.
Bwana mmehudhuria wachache wakati mko wanafunzi 25. Wengine wako wapi?
Tuwezi elewa teacher.
Okay, kaeni. Karugendo, njoo.
Mwalimu, utumbo.
Umechelewa.
Utumbo. Utumbo. Ai.
Umekuja utumbo.
Mwalimu nigalisha pale. Nigalisha mara hizi. Mara hizi. Sitaki.
Wewe, hii ni nini?
Nikasema. Hii. Hii. Kuna kademu pale kananifuatilia. Kameniletea surprise ili.
Okay, wewe ni mtu mzima, nenda kakae. Wewe tatizo nitakueleza na baba yako.
Utumbo mwalimu.
Nenda kakae.
Tumbo. Tumbo.
Kila siku unachelewa wewe Karugendo. Wewe MUJWAU. Ingia darasani nishakuona. Wewe MUJWAU.
Mwalimu.
Ingia darasani. Mbona unarukaruka hapo kuna nini? Nishakuona. Pita huko mbele unaficha nini? Nini unaficha? Sogea mbele huko njoo. Wewe MUJWAU ni mchelewaji wa kila siku. Unakuwa unapita wapi? Kipindi kinakaribia kuisha wewe ulikuwa wapi? Na kuuliza ulikuwa wapi?
Unajua mwalimu, sisi unajua tuna familia.
Sasa mara asubuhi uamke. Yaani nilipanga kuja mapema. Hata hii nilikuwa nimechomekea yote hii. Lakini mwanamke mara aseme sijui hamna hiki, mara amnibembeleze. Na yeye hajui kusoma. Lakini kama tungekuja wote darasani hapa, ile nyumba sijui ingekuwa watoto. Mtoto mmoja ameamka aenda wapi? Yaani ni shida za familia na wewe unajua kwa kweli mwalimu.
Unajua hii ni elimu ya watu wazima. MEMKWA. Kwa hiyo anayekuja hapa lazima awe na akili timamu anajitambua. Sasa wewe unachelewa, kila siku unachelewa. Je, ungekuwa mtoto?
Sasa mwalimu usinitukane. Lango bila shule nimeshafika darasani wewe.
Hebu kata simu yako kakae kule. Unapokea simu mbele ya mwalimu?
Mwanamke
Darasani. MUJWAU, si nimekuambia ukae MUJWAU. Hebu kaa. Wewe Karugendo nishakukataza kuangalizia wenzako. Wewe MUJWAU. Wewe nimekwambia uandike B, umeandika nini?
Si ile namba iliyokaa imekaa chini.
Nilikwambia uandike B. Hii ni nini?
Hii kitu inaanza kaa jina langu yani.
Mbona mwajielewi nyinyi? Mwanafunzi, hii ni B, kila siku nakufundisha hii ni B.
B inakuwa na tuvichwa tuwili, tuvichwa tuwili B.
Huku nyuma ni mstari, alafu unaweka vichwa tuvichwa tuwili.
Tuone wewe ulioandika. Nionyeshe ulipoandika wewe.
Mimi lakini nimeshazijua.
Okay, nionyeshe hiyo herufi uliyoandika iko wapi? Okay, hii hapa. Ni herufi gani? Hii hapa ni herufi gani?
Nipe kalamu yangu wewe.
Nakuta simeshaandikwa hii ni herufi gani? Wewe umesema unazijua? Hii ni herufi gani?
Oh, kalamu yako nimeitupa kule chini.
Nisomee hii herufi, nisomee hii. Wewe umesema unajua? Okay, hii hapa ni herufi gani?
Sasa mwalimu, unafikiri kweli sizijui hizi jamani? Si ulitufundisha juzi hizi.
Okay, nieleze sasa hiyo.
Lakini mbona juzi mbona nilikusomea?
Yaani kitu zima una ndevu kabisa, hata uelewi ni herufi gani. Kila siku unafundisha hii.
Mwalimu bwana, usinitukane. Mimi na mimi na familia bwana, nina watoto nyumbani.
Sasa kama una familia, hii ni herufi gani? Sasa utaoa alafu ushinde ujue hii ni herufi gani kila siku unafundishwa.
Sasa mtoto akikuta unanitukana.
Mtoto gani? Mimi nakufundisha wewe ni kama mtoto hapo. Kwa hiyo nieleze hii herufi gani?
Jaribu wewe.
Kila siku pale ubaoni nakufundisha. Nieleze hii herufi gani? Wewe Karuge, umelala
Hivi
Mwalimu.
hapa. Mbona kuja darasani umelala?
Nipe nigandamizie.
Oh, sikiliza basi. Sometimes uwe makini.
Wewe mjua huo. Nieleze hii herufi yako. Bado uko hapa. Nieleze. Herufi gani? Kapiga magoti mbele pale. Pita mbele upige magoti pale mbele. Pita haraka pale mbele. Piga magoti pale.
Mwalimu aende.
Okay, funua daftari lako wewe. Okay, nisomee hapa.
Mwalimu amekataa nisigandamizie huyo.
Nisomee hapa uliyoandika haya.
mke wangu bado tuko darasani lakini unapiga simu. Toka mbele ile kisi.
Wewe MUJWAU, nimeshakukataza kuongea na simu darasani. Hebu zima hiyo simu yako.
Haizimiki mwalimu.
Zima hiyo simu yako, usipokee simu ukiwa darasani.
Mwalimu mimi sikunywa maziwa mwalimu.
Alafu wewe mke wako akiwa anakuja kwangu. Yaani tabia za mke wako ni mbaya.
Kwani ungesubiri nini wewe?
Tabia za mke wako ni mbaya. Sasa hivi mke wangu amebadilika sana tabia.
Wewe sometimes unakuwa huna akili kidogo, ungelikuwa unaniuliza kwanza. Wasikiliza.
Hivi mko shuleni au mko mtaani?
Hivi unafikiri namuogopa huyu?
Yaani wewe ngoja. Sasa unamuona?
Ungeniuliza mimi.
Wewe kaa chini.
Mwambie mke wake aache kuja kwangu.
Wewe nimekwambia piga magoti pale MUJWAU. Piga magoti hapo. Mpaka nikuruhusu kuongea. Mke wake anafanyaje?
Yaani mke yenyewe tabia zipi?
Mke wake anafanyaje?
Kidogo ukitoka darasani hapa. Yaani nakuta kila mtu mke wangu hata yupo nyumbani. Yuko na mke wa huyu. Yaani sisi tukija darasani, mke wa huyu anamfuata.
Anafuata mke wake.
Anamfuata mke wangu nyumbani nakuta hayupo. Tabia zimekuwa si nyingi ndio maana nachelewa hata shuleni. Yaani unamanya bwana.
Wasikiliza. Wanataka
Unamuona? Unamuona?
Wewe pita ukae hapa.
wasikiliza.
Unamuona?
Pita.
Mkorao.
Wewe Bobo, rudi ukae hapa Bobo.
Ja wiki ile.
Rudi ukae hapa. Yaani elimu ya wewe piga magoti hapo nimekwambia.
Niguse uone.
Wewe Bobo, kaa. Yaani kufundisha watu wazima hata wajitambui. Hii elimu ya memo kwa ni shida sana hii.
Wasikiliza. Hii kitu ya nukta hiyo.
Unataka kujifanya kwamba ni
Nimekwambia usiongee.
Hoja hata kuvunja miguu, angalia mimi sometimes you know man. Wachiti.
Okay, wewe no man, hebu nisomee na wewe hapa. Nieleze umeandika vinini leo.
wewe babu wewe.
Ile ilikuwa ni Kiingereza hiyo.
Imeandikwaje?
You bright as the go. Ya hatari.
What?
Ya, ndio imeshamaliza hii.
Maana yake nini?
Shida ni moja kuna nini, unajua bado tunajifunza.
Wewe unajua kusoma na kuandika vizuri?
Ah, tena sana yani hadi ni mabao moja moja siwezi kuna nini labda zote kuza.
Nisomee hapa. Unganisha sasa.
Yeah. You are but you do go go na yani go.
Bendera ya taifa ina rangi gani?
Sometimes mwalimu anaulizaga vitu vibovu sana.
Nimekuuliza bendera ya taifa ina rangi ngapi?
Wewe unatakiwa uniulize. Sasa bendera ya taifa mimi sana.
Wewe Karugendo kaka. Bendera ya Tanzania.
Mimi ni mwanajeshi bwana.
Kwa hiyo mwanajeshi ndio anatakiwa ajue rangi ya bendera.
Sasa mimi mwanajeshi.
Kamwe.
Mwanajeshi ndiye anatakiwa ajue hizo rangi.
Unajua bendera ya taifa ina rangi ngapi? Ni kuamue kamu. Tuko kwenye darasa, ni swali ambalo litanitoa kwenye bendera ya taifa. Mwalimu, naomba nitoke nje kidogo.
Ah, usitoke nje. Kaa. Unampigia nani?
Endelea kuongea naye akueleze rangi ya taifa.
Hamna tu.
Okay, bendera ya taifa ina rangi ngapi?
Hamna tu.
Nieleze ina rangi ngapi bendera ya taifa?
Ukiniruhusu nikatoka nje narudi ninakuambia.
Ah, nieleze hapa hapa. Kwani unaenda kuangalia nje?
Yaani huyu.
Ndio naijua. Kwa juani tukae kwenye kivuli hapa. Na unieleze bendera ya Tanzania ina rangi ngapi? Nieleze. Bendera ya Tanzania ina rangi ngapi?
Sasa mwalimu na wewe unajua humu wote na wazidi umri huu. Hata kama tunasoma kisomo cha watu wazima.
Ndio.
Na wazidi umri. Sasa unaniweka mtele tembe kuniuliza bendera ya taifa. Wewe unaona mimi naweza nikashindwa bendera ya taifa? Mbona juzi nilisoma vyote hivi?
Basi. Okay, nieleze sasa hiyo bendera ina rangi ngapi? Si unazijua? Nieleze. Okay, kama hujui, rais wa kwanza wa Tanzania anaitwa nani?
Rais wa
Rais wa kwanza wa Tanzania anaitwa nani?
Wawacha kielele wameniuliza mimi.
Okay, ni
Kikwete.
Kikwete ndio wa kwanza.
Ndiyo wa kwanza Kikwete, mimi ndio nimeanza kumchagua.
Hebu pisha kakae kule, uelewe chochote. Pisha kakae kule.
Hii
Watu wazima hata waelewe. Yaani Kikwete ndio rais wa kwanza wa Tanzania? Yaani MUJWAU hata uelewi.
mimi ndio nimeanza kumchagua. Sasa niseme Nyerere, nasikia historia, yani uniulize rais wa kwanza, niongee historia tu.
Rais
Ngemi gani? Mimi najua Kikwete bwana mwalimu naye.
ndio wa kwanza. Nyerere humjui?
Nyerere.
Nielewa.
Omonyo nakuteka meza kombe.
Hey, kakae pale. Ah. Hii elimu ya watu wazima hii. Leo tunajifunza herufi kwa Kiingereza.
Yeah.
Ndio mwalimu.
Yes. Yes, yes.
Hii ni A.
A.
Ah.
A.
A.
Ah.
Sema A.
A.
Ah.
A.
Ah.
A.
Sema A, sio A.
Ah.
A.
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 Ah.
Sema A.
A.
Not A, it is A.
A.
Ah.
Not A.
Ni A.
That ah.
MUJWAU sema A.
Yaani mwalimu na wewe unatuchanganya bwana. Jana ulitufundisha A. Sasa leo mbona unasema A? Ina maana A ya jana imeenda wapi?
A ni kwa Kiswahili. A ni kwa Kiingereza.
Yaani tumeshavuka kwa
Hamtaki kujua Kiingereza?
nani wa kwenda Ulaya hapa? Nani wa kwenda Ulaya?
Sema A.
A.
Ah.
Kwa pamoja wote semeni A.
A.
Nenda kasomee pale. Herufi ya kwanza kwa Kiingereza.
Kwa hiyo hiyo mazingira.
Soma hii hapa. Nisomee.
Hii kitu changu hiyo. Ah.
Sema A.
Hey, wapi? Hii ni A.
Sema A.
Mimi siwezi kuzungumza wala mimi unaniona mimi boge fala mwisho mimi. Mimi ni A. Wewe mwenyewe kanifunza mwenyewe juzi.
Subiri. Hii nimewafundisha ni A kwa Kiswahili. A kwa Kiingereza sema A.
Kwa Kiingereza sijafika, mimi ni A.
Sema A.
A.
Kakae. Mwelewe. Kabla najua nisomee hapa. Wewe at least kidogo unaelewa kidogo. Nisomee hapa. Usisome kwenye daftari, soma hapa.
Hii ndio ya kesho mwalimu. A, B, S, D.
Sema A.
Eh.
Usiangalie kwenye daftari, naomba hiyo daftari. Soma hapa.
Hisi ni A.
A.
Unamuuliza nani?
Mwalimu.
Sema A. Tamka A.
Upambane.
Mwalimu tunaenda kukaa wapi? Tumesema jana tuambia A, E, A.
A.
Anatuambia A.
A.
Anatuambia E, E, A, E.
Pita kaka. Amuelewi wewe.
Teacher. Mimi nataka nijikatae, naenda kupiga ndefu hiyo.
Ndefu nini kama?
Ipo mtu mzima.
Nini hiyo ya watu wazima? Bangi?
Yeah.
Tea. Kaivutia hapo nje uone kama ukamata.
Kai ya karugomora.
Ana mke, ana udarasa, ana watoto na maisha ya utafutaji kwa pamoja. Mwalimu mtanisamee sana macho, meno haya hayana nani. Kama vile kidogo au wawe darasani. Mtazamaji wa Binamu TV, nafikiri tukutane tena hapo wiki ijayo katika habari kama hizi hizi, habari za kizushi. Lakini nikanyamura darasani, darasa sio darasa, zizi la nyati lile.